Sitakuuliza hata wewe nani. Na usiache kunitafuta.
Mtoto mkali huyu.
Mwezi wa Toba, mwezi wa Toba.
Mary, sikutegemea ujio wako. Nikusaidie nini?
Ndio kutegemea ujio wangu. Na kupigia simu zangu upokei, na kutumia SMS ujibu.
Samahani kwa hilo. Sio kwamba nilikuwa sioni simu zako. Lakini Mary, bila shaka unaelewa kabisa kuwa nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muda mwingi mimi nautumia kufanya maombi, kuongea na Mungu. Huu ni mwezi wa toba. Nina mahitaji mengi sana ya kumweleza Mungu wangu. Kwa hiyo ndio maana siku hizi nashinda nyumbani. Siendi hata kwenye mihangaiko ya kila siku. Utanisamehe kwa hilo.
Rama, mimi nakupenda. Hata kama mmefunga, huruhusiwi kupokea simu.
Huyo anayumba kushoto, anayumba kulia. Bwana COVID-19 19 kipaji. We bwana kia Mungu, mshipa wa ngili wa aibu umekwisha katika. Mchana kweupe pe.
Sio shida zangu.
Najua sio shida zako wala shida zangu, ni shida za mdomo, sawa eh? Baada ya pua lako kupata harufu ya kwapa linafanya kinywa chako kijae mate kusema tu mpaka maka. Sasa ndugu yangu, kweli jua lote hili hapa, jua la mchana, jua la utosi, mwezi Machi, ndugu yangu, jua ambalo linamfanya mtu kutoka jasho sehemu zote, kwenye kwapa na kwenye mfereji wa Suez Kanali. Wewe unakunywa pombe tena kali, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kali.
Sasa umesikia wewe? Wewe usiongee sana. Mimi sio kwamba nakasia kujua kaa hivi mwezi wenyewe huu wa Ramadhani. Unajua bwana, sisi pale nyumbani kwetu tumefunga. Sasa katika kufunga mimi nikawa nasikia njaa, alafu wewe hii kisu nilikuwa nimeweka wapi? Ndani, nimehifadhi. Nikasemaje kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nipime, nione kama imeshikipaya. Kwa sasa hapo kwenye kusipakataya nikakuta haijashikipaya, ndio nikasemaje, ngoja nikatie.
Sio kwamba turuhusiwi kupokea simu, tunaruhusiwa. Lakini Mary, mimi nakujua wewe, simu zako ukipiga wago unaongelea upumbavu wako tu. Wewe unataka mwili wangu. Haujai kupiga simu tukaongea vitu vingine. Haujai kupiga simu tukaongelea vitu vya kujenga, hata biashara. Kwa hiyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nikiona simu zako naelewa shida yako ni nini. Ndio maana sipokei, sijibu meseji zako. Mary, naomba uniache. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukishapita tutaongea kuhusu hayo.
Haya, nakuja. Niende nyumbani mara moja, nimeitwa.
Sawa. Oh. Diana, nafurahi kuwa umerudi. Maana muda ule nilijikuta na kufokea bila sababu. Nisamehe sana kwa hilo. Yaani sijui ni nini kilinipanda kichwani. Sikuwa na nia mbaya. Nisamehe Diana.
Usijali Lama, mimi nishakusamehe. Kilichonifanya mimi kurudi hapa, nimesahau simu yangu.
Simu? Mbona sijaona simu mimi? Karibu sasa Diana. Karibu tukae.
Asante, mimi sikai. Mimi naenda.
We bwana, kuna weusi lakini wewe ni mweusi ti kama ukuta wa jiko, Na hiyo familia yenu kuna huyo mama yako baba kama imemfunga mlango wa chooni na bafuni, mimi nawajua. Nyinyi ni watu wa fani wa geresha geresha, mmefunga nini? Aya, unaenda wapi?
Hapa mwenzio nimeshuka zangu nyumbani, nimemwacha mama yangu huko analalamika njaa. Alafu mloo anasema amefunga. Yaani unajua kuna vitu vinashikesha mshikaji wangu. Mama amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu ukija ukaangalia analalamika njaa. Kwa kanipa hela hapa, kanipa kama shilingi 10,000, 20,000, 5,000. Akaniambiaje, nenda kule kwenye miogo ukalete miogo. Nani, nenda kule wanakuuzia miogo ukalete miogo ya 5,000 na nyanya za 200, unirudishie change buku ziwili. Sasa hapa ndio naenda kupata miogo. Basi nzuri nikakutana na wewe. Suzie hiyo ndugu.
Tuzie mudugu. Kwa hiyo hapo bwana COVID-19 unamaanisha una sapampa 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 sapampa, Una mtu fulani hivi kaki shilingi 5,000 ya Kitanzania. Jambo la heri. Sasa leo nataka nimfurahishe mama yako. Alikupa shilingi 5,000 na kukutuma ufuate miogo ya kutengeneza nini? Futari. Sawa, nataka nimfurahishe. Sawa. Mimi na wewe, mguu wangu, mguu wako, sawa, mguu mosi, mguu pili, mpaka mazingira fulani hivi amazing, sawa, tukapige kamnyweso. Na nikifika pale ndugu yangu navua kanzu, sawa, navaa kamtisheti fulani hivi amazing, afu napiga kamnyweso. Nataka tumfurahishe nani?
Mama yako, mama yako, mama yangu.
Ehe, swadakta. Na mama yako ataenjoy show ya Msumbwa Classy, Kunka the Babylon, Rastaman, Rastaman never die man. Sawa haki ya Mungu. Eti na wewe mama yako alikulia Pemba, maskini ya Mungu. Akawa anaweka paka limao kwenye matembele, kwenye uyoga, kwenye kisamvu, anaweka limao ili kusudi aje kujifungua salama. Alizaa mzigo wake ya Mungu. Sawa, Kwa mimi sasa hivi nakucontrol wewe, naongoza mimi na wewe mpaka wapi? Mpaka kwenye kamnyweso. Nataka tuende hivi nini? Hatuondoki hivi hivi. Tunakwenda na kajimbo.
Sawa eh? Kata kamnyweso na miogo bora nini?
Bora mnyweso.
Kata miogo na kamnyweso bora nini?
Bora mnyweso.
Kata miogo na kamnyweso bora nini? Yani mama yako ajione ni boya. Sawa eh?
Sasa mwanangu, hapo hapo umenipigia hapo. Bora mnyweso na kana nini, bora nini?
Bora mnyweso.
Bora mnyweso, bora nini?
Bora mnyweso.
Asante miogo, let's go.
Let's go. Tuzie mudugu.
Ian, nakupenda.
Nakupenda pia.
Hivi wewe che, unanichukuliaje mimi kwa mfano? Au unachukulia unaniweza sana? Eh? Yaani kikubwa zaidi sitaki cha kuongea mambo mengi. Kikubwa zaidi nataka pesa yangu. Naomba hela yangu.
Kidato, mimi nimekuelewa, lakini nilikuwa nakuomba ndugu yangu nivumilie tu kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukishaisha mwezi mtukufu wa Ramadhani nitakurudishia pesa yako. Bila shaka hata unaelewa kazi zangu ninazozifanya. Kazi zangu ninazozifanya ni kazi za kuchangamana na watu. Kwa hiyo inakuwa inafika hatua nashindwa kufanya kazi zangu kutokana na ile nashindwa kuchangamana na watu. Muda wangu mwingi nakuwa nautumia sana kukaa nyumbani, kujisomea Qur'ani, kutaja jina la Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, ningeomba tuweze kunivumilia. Ukisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nitakurudishia pesa yako, na ninatambua kuwa unanidai kiasi cha thamani ya shilingi 10,000. Nitakurejeshea pesa yako. Naomba uniamini, wewe ni ndugu yangu katika imani, lakini kwa nini unashindwa kunielewa?
Sasa wewe, huu mwezi wako mtukufu wa Ramadhani mimi unanihusu nini?
Dada, naona maombi yangu yameanza kujibiwa, maana nimepata mchumba.
Wao, hongera sana mdogo wangu. Hilo ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na pia ningekuomba hichi kipindi cha Kwaresma kipite, umlete nyumbani, umtambulishe. Lakini mdogo wangu, umejaribu kuongea naye ukajua nia yake hasa juu yako? Anataka kukuoa au anataka kukuchezea tu? Si unajua wanaume tabia zao mdogo wangu. Anaweza akakuchezea, ukapata mimba, ukakosa pa kuelekea. Ni mwanaume wa kueleweka.
Dada, wala mi sijaongea naye, lakini naona hana nia mbaya na mimi, kwa sababu maombi haya nimefunga kwa lazima. Namwomba Mungu anipe mchumba mwema.
Hasa katikati ya Kwaresima nimepata mchumba na ananitongoza.
Sawa mdogo wangu, lakini mimi cha kukusihi, naomba kuwa makini mdogo wangu, yasije akakukuta kama yaliyonikuta mimi kipindi cha ujana wangu. Unajua marehemu mama yetu alikuwa ananisihi sana, lakini sikutaka kumsikiliza hata siku moja. Yakanikuta ya kunikuta mdogo wangu. Lakini tuachane naye tu, ni historia ndefu, nitakuelezea siku nyingine.
Sawa dada, kwa hicho ulichonieleza natakiwa nieleze ili nisije kupitia kama uliopitia wewe, ili nipate kujifunza.
Huo mwezi wako wa Ramadhani unaingilia nacho kwenye pesa yangu, alafu wewe unijui. Hey! Shehe mzima unatembea na buku. Buku. Hii ni 1000. Hii ni 1000. Na kudai 10,000. Kwa hiyo ukiweza kuirejesha langu mapema nachukua 9,000. Lakini zikipita siku hizo inaongezeka inarudi kwa 10,000. Sijui umenielewa? Are you know me?